Right, welcome back to Business Today. Let's head to Malindi. More than 1,000 fishermen and fishmongers from Malindi constituencies have received fishing gear from the area member of parliament, Amina Mnyazi, to boost their trade. The legislator noted that she raised around 700,000 from fellow legislators and got 700 reflector jackets, contribution from Kilifi Governor Gideon Mung'aro, fishing nets and fishing lines for fishermen. Speaking during the official handing over of the equipment, Mnyazi added that 6 women groups of fishmongers have received 6 refrigerators to help them preserve the fish they buy from fishermen.
Hapo awali tulikuwa tuko na shida ya kuhifadhi samaki, lakini kwa saa hii Mama Amina Laura Mnyazi tunaona ametusaidia kutuletea hizi freezer.
Upande wa rescue boat kama nilivyosema kwamba wametuhakikishia kwamba kuna 10 million. Baada ya hapa tutakaa chini tuone hiyo boti tutaweza kuipangia ni vipi na ni siku gani itakuwa hapo katikati, kwa sababu tumekuwa tukilia sana na leo kilio chetu kimesikika.
Wengi wamepoteza maisha mwaka jana, kila mwaka, lakini mwaka jana namba ilikuwa kubwa sana kulingana na takwimu. Na wengi ukiwaangalia, mtu atapewa life jacket kama hivi leo. Life jacket ile, tafadhali wewe mvuvi, wewe boat operator, ujue kwamba ni kitu ambacho kinaweza kusaidia maisha yako.
Hapa Malindi kuna uhaba wa madonge ya barafu. Kuna wale ambao wanataka kusafirisha samaki kutoka Malindi kwenda kwengine, na masi mengine hata madonge ya barafu hawana. So hawa wamama wakiweza kuwa na ama freezer, wataweka madonge ya barafu wawauzie wale ambao wanasafirisha samaki kutoka Malindi na kwenda kwengine.
On matters sustainability, over 3,600 women from 3